Kulipa.
Mama atueleze alikuwa na hali mbaya ya namna gani?
Ameumwa kwa muda mrefu sana, alikuwa amewekewa kitu sehemu ya siri, kile kitu kikaa kinatoa maji. Nimetembea hospitali nyingi mpaka Sumbawanga nimefika, lakini baada ya kufika hapa kile kitu kwa kweli kimetoka. Alafu baada ya usiku nikawa nimeota, tulipotoka hapa nikaota kama vile kuna watu mwanamke na mwanaume wamekuja wakatuambia umetukaushia kisima chetu, tukaanza kugombana.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mshinde katika jina la Yesu.
Ndio.
Huyu mtoto tayari ashakombolewa.
Ndio.
Asubuhi kuamka yule mtoto zile damu maji maji yote hamna, mpaka sasa hivi amepona. Nasema Bwana asifiwe sana.
Mshangilie Bwana wa majeshi kwa uponyaji wa huyu mtoto. Mama atueleze alikuwa amewekewa kitu sehemu za siri hospitali au na wachawi?
Hapana, kwanza mimi nilikuwa sijakionaga. Baada ya kuombewa hapa nimelala, kesho yake nikasema au umejitia mchanga sehemu ya siri kumchunguza hivi, nikaona kitu kimechungulia. Nimekiacha siku tatu. Ya nne kuchokonoa hivi nikaona ni kitu kama godoro. Nikasema ndio hili kitu nimeota usiku, nasema ni godoro, pengine ni nyoka yule niliyomuota.
Baada ya hapo ndio kaja kanisani kwa mtumishi wa Mungu
Hapana, ndio nimkaa nimekuja leo.
leo. Kwa hiyo hicho kitu kimetoka lini?
Kimetoka juzi nikakihifadhi, afu na nilipokihifadhi baadaye nilivyoamka jana, kimetoka juzi, nikakiona kile kitu hakipo.
Juzi. Kwa hiyo ulivyoona na nabii alikwambia nini kuhusu mtoto wako?
Hapana kuongea kitu, alisema tu mtoto atapona.
Mshangilie Bwana wa majeshi, imani imetenda.